Hongereni kwa matokeo na pia ni wapongeze kuona mko na afya njema, tabasamu nono sana. Nianze upande huu kwanza.
Ndio brother, I say kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa afya nzuri. Niko na mheshimiwa Mzaramo hapa, natamani siku moja na mimi ninenepe nenepe, angalau nilingane na huyu mheshimiwa kutoka mjini pale Dar es Salaam. Namshukuru sana Mungu I say.
Kwanza umependeza, suti kali, nimependa.
Hii suti hadi pete yenyewe brother, na bado kama haitoshi na kasha yenyewe, yani ni Msimbazi mnyama. Sawa. Kwa hiyo yote haya ni kwa ajili ya kuonyesha tu jinsi gani Simba iko damuni mwangu yani. Ndio.
Matokeo ya leo ni kwa kiasi gani yamekufurahisha kama mwana Simba?
Ni 95% sawa ya matokeo ambayo tulitakiwa tuyapate, kwa sababu kanda ya Ziwa ilikuwa kwamba tupokee pointi 9 sawa na goli zisizopungua 10, lakini tumeishia goli 9. Kwa hiyo kwenye zile pointi 5 zilizopelea kwenye 100, basi ndio goli lile lililopelea kwenye kufika goli 10. Kwa hiyo nizungumze tu kwamba mechi ya leo ilikuwa ni nzuri sana, tumefaidi, tumefurahi, tumeenjoy, imepigwa pira nzuri kabisa. Huyu pasi milioni waka napenda kuzungumzia habari ya kwamba pira Zuchu nimeliona kwa kweli leo.
Umeliona leo?
Chama amelitengeneza vizuri kabisa, tumefaidi, tumefurahi sana.
Sawa. Mzaramo, kibichwa gobali.
Udumba muogo utegugwe. Ukikaa ukimwongelea Clatous Chota Chama unakaa unajiuliza anacheza namba ngapi. Mimi labda niseme tu ana mapafu ya mbweha tofauti na wengine au viungo wao wanaowasema wana mapafu ya sungura, lakini yule ana mapafu ya mbweha. Unakaa unamuona kwenye nafasi ya namba 6, lakini unamuona kwenye nafasi ya winga, na kila mipira yote ile inani lazima aianze yeye, na unavomuona anakuwa karibu ya 18. Muangalie macho yake anayowatazama ni nani atakayempa, basi anaichukua tena, anamaliza shughuli. Mfalme wa asisti hapa Tanzania ni Clatous Chota Chama, lakini bila kumsahau John Raphael Bocco.
The living legend.
Ayayayayay, hatari, karudi upya kabisa, kazaliwa upya. Bocco alokuwa anasinzia sasa hivi yu macho muda wote, 24 hours yuko macho. Lakini pia Mwanza wanamjua, aliwatandika Ruvu hapa goli 2 mguuni mwake, lakini akaja akawakunguta Geita na leo anawakunguta KMC. Ye watu wakija Mwanza huku ndo anakuja kuwaua huku huku, hawawezi kuwakosa. Huyu John Raphael Bocco anakwendea kuzaliwa upya kabisa. Waliomuona anazeeka sasa anarudi kijana, miaka inapungua. Lakini bila kumsahau Pape Ousmane Sakho, vitu anavyovifanya, manjonjo anavyovifanya, baraa tupu. Wana Simba wanafurahi na yule. Lakini ukikaa kabisa unamwangalia Simba wa vita, Augustine Okrah, kasi yake, mashuti yake, mbio zake, kupokonya mipira, aisee baraa. Inonga Baka Varane Ngogwe walimposti ule mkono ukiwa na tatuu, ili mradi kuwatia wana Simba simanzi kwamba anayofuata kusainiwa ni huyu. Nadhani uliiona ile picha ya mkono na jezi ile, mkono una tatuu ukawekwa. Sasa viongozi wakasema wana Simba oya oya watacharuka, hebu subiri kwanza. Wakampa mpaka 2025, bado yupo yupo sana. Lakini pamoja na alivyopewa mkataba, unamuona tena asuisui, kazi anaifanya na yeye sasa kubwa kuliko Onyango. Mechi tatu hizi unamuona anavyofanya, lakini ndani ya mechi mbili kati ya ndoo ngapi? Kwa hiyo kwenye kona sasa hivi wote wanaocheza na Simba wamchunge Inonga Baka.
Anafunga na yeye.
Anafunga na leo kaenda ile kupiga ile hivi. Si umeona balaa ile? Sasa zile atazipiga sana. Tunawakaribisha Tanzania Prison pale kwa Mkapa tuje kumaliza shughuli, alafu twende Zanzibar. Wale waliokuwa sasa hawapati nafasi nao wakajichue. Simba kubwa wafanye vizuri, ili mradi twende nao msimu utakapofunguliwa dirisha, likitafunguliwa dirisha, basi na wao wajihakikishie kwamba nini wanafanya kwenye Simba, kwa sababu mchezaji yoyote wa Simba lazima aifanyie Simba mambo makubwa. Si hatutaki mchezaji wa Simba alafu unakuwa goigoi. Huo mwiko kwa wana Simba, watachukia. Si unaona huu umati wote huu unafurahi sana kuiona Simba. Wengine wametoka Buzurugwa, wengine sijui wapi, kama huyu ndugu yangu katoka Nyanganazi na mnyama wake kaja naye hadi hapa, huyu katoka Msoma. Umeona watu wote wanakuja, wanatumia hela zao, sio kwamba wanapewa na mtu wala nini. Wanatumia kama tunavyotumia sisi vile. Bwana, tunaenda wapi wapi, na hawa wanaenda kwao.
Gap ya pointi 6 imebakia kwa ambaye anakuongoza kwenye kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara. Unaziona hizi mkizifuta na kushika nafasi ya kwanza kama jinsi ambavyo wengi mnatamani?
Zinaweza kufutika kwa sababu sisi tunasemaga chiriku mzee ategwi kwa makapi. Sasa hivi chiriku mzee anategwa na chenga.
Si umemuona EF kamtega na chenga kwa sababu anataka kushuka daraja, akaamua bwana mimi bahasha sitaki hiyo. Kwa hiyo wapo wengine. Jana ulimuona man of the match ni goalkeeper Ali Ahmada. Hamna mtu asiyojua. Man of the match nani? Ali Ahmada ndo alikuwa man of the match. Kwa hiyo wala hatuna shida kwenye hiyo, tutakuja mzunguko. Kinachotakiwa tu wana Simba na wachezaji wapambane. Kila mechi tupate pointi 3, tusipoteze. Ili mradi tunajua mbele huko ya nafasi za mbele huko, basi tutaipata ile ya Mlungu Shibidu wa kunai kau ya pasi, wa pasi ataenda kunai. Mungu atageuka.
Tafsiri.
Kwa hiyo wajuu atashuka chini na wa chini wale atakaa juu. Ndio tutakwenda kufanya hayo.
Wamefurahi.
Lazima madini haya, madini haya. Wana Simba lazima wafurahi. Lakini sio wana Simba tu, hata yule Ngogwe kafurahi. Njoo wewe Ngogwe hapa. Si unamuona yule? Njoo, anaondoka bana. Si unamuona Ngogwe? Wale wawili wapo wale. Umewaona Ngogwe? Njooni bana, njooni. Njoo, njoo mzee wa Ngogwe. Yani unajua mpira, timu ikiwa inacheza vizuri, basi lazima utapata watu wanaopenda mpira. Leo hii nikimwambia huyu, je, unamuonaje Chama? Bwana Chama unamuonaje? Mpira burudani anayotoa.
Chama anamuona lakini anaweza kumfikia Aziz Ki.
Haya, sawa. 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 Tunakwenda kwa takwimu. Aziz Ki ana assist ngapi?
Aziz Ki ana assist hamna.
Ana goli ngapi? Na Chama ana ngapi? Tunakwenda na takwimu. Anavyovifanya Chama anaweza kufanya Aziz Ki?
Anazidiwa na Aziz Ki. Anazidiwa.
Sasa sehemu zote kwenye vipengele anamzidi. Sasa una nani vipi? Haya, yule nani yule mnayomwita msemaji wenu wa zamani? Akulamba miguu ya Chama. Umemwona kalamba ya Aziz Ki? Mshabiki wenu nguli Jimmy Kindoki alifikia hatua ya kumwita Chama dokta. Kuanzia leo tumuite dokta. Ulisikia ile? Aziz Ki kashamwita japo nesi. Tumemaliza. Wanajua, sema basi tu. Wanajua. Hapana, nampa vitu, yani nampa vipengele ambavyo yeye hajui. Yani anajua lakini hawezi kuvijibu kwa sababu yeye kwenye mpira anaweka mapenzi. Sasa mpira ujue mpira uko kwenye sanaa moja kubwa sana. Mpira ni mchezo wa pamoja. Ndio maana ule mpira ukiuangalia ukiushika unakuwa na viraka vile. Vidraft vile. Ukivihesabu unapata 22. Watu 11 huku, 11 huku. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa pamoja. Nyie na nyie mchezo. Anayofanya makosa anafungwa. Kwa hiyo nyie mnatakiwa kupushi hawa wafanye makosa na hawa wapushi wewe ufanye makosa. Ndio hiyo. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa pamoja. Alitakiwa kukubali tu kwa Chama, alafu yeye angesema labda Aziz Ki amfananishe na mwingine. Lakini kwa Chama amfikie hata robo yake, mbingu na ardhi. Utafikaje mbinguni?
Ngumu.
Ngumu. Kwa hiyo huyo ndo Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Kila uwanja yuko kote kote kwa namba 2 na baada. Ameshindwa kwenda nafasi ya goalkeeper tu. Lakini kuna kipindi tulimuona kaka sehemu ya sentafu ile ndani ya sita kwa mbele kidogo, alafu kina Inonga wako kule. Kaja kupokea mali, amereceive, anaangalia aanzie wapi kupiga sambusa. Bingwa wa sambusa yule.
Sawa. Mzaramo, nikushukuru na nikupongeze.
I say mechi za kanda ya Ziwa zimemalizika. Mimi nizungumzie tu pointi moja kwa kuwashukuru hawa wana Chalinze kutoka Dar es Salaam. Wamejitahidi sana, wametumia nguvu kubwa sana, siku nyingi sana wamekaa huku kanda ya Ziwa kwa ajili ya kutusupport sisi pamoja na Simba yetu. Maana sisi ndio wana kanda ya Ziwa. Mimi nipo Nyakanazi, lakini kanda ya Ziwa ndio mahali petu sisi wenyewe. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa jitihada wanazozifanya, wanatumia, yani ni upendo kwa kweli usiozidi, yani hauelezeki maana yake. Kwa sababu wameacha familia zao, wameacha yani kila kitu. Krismasi yenyewe Yesu amezaliwa wakiwa huku. Kwa hiyo wametumia, yani ni upendo tu wa hali ya juu sana. Mimi nawapongeza sana, waendelee kuwa na upendo huo. Kanda ya Ziwa tumewapokea vizuri na sasa ndio wanajiandaa kuondoka tena kurudi Dar es Salaam, na sisi kwenye mechi kubwa kubwa tutakuwa tunajitahidi, tutawakuta kule pia watatupokea. Kwa hiyo ndio upendo, yani Simba ni familia moja. Ninawapenda sana, najifunza kupitia wao. Kwa hiyo ninawapongeza na ninawatakia tu safari njema watakapoanza kurudi Dar es Salaam.
Mnapendwa.
Tunapendwa sana, lakini pia tukimaliza hapa sasa, baada ya kumaliza kumkokonoa Tanzania Prison, tunakwenda Zanzibar. Kwa hiyo kaka yangu Jabu Hamisi Engineer yupo kule, ana baya huyu. Naamini kabisa tunapoenda Zanzibar, Jabu Hamisi Engineer kushirikiana na Kajore, basi mambo mazuri, watatupokea vizuri na kule tutaishi kama tulivyoishi huku kwa ndugu yetu Jose na watu wengine ambao waliokuwepo huku Mwanza.
Sawa, hongera.
Asante sana. Haya.
Eh, Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.